Ngoma bado ni ngumu, yani katika zile harakati za DNA, yani kwa familia ya Rayvanny Vanny Boy, lakini akiwa na chimama wake, yani bidada Fahyma Fahyvanny, ambapo kumekuwa na tetesi ambazo haziko sawa kwa DNA test ambayo inasadikika itafanyika mwezi wa 8, ambapo kwa asilimia kubwa Marioo ameamua kuandalia zawadi mashabiki kwa sababu yani ilikuwa ni kama surprise kwa watu wengi sana kuweza kutamani, lakini kujua ukweli halisi kwamba mtoto wa Rayvanny ama ni mtoto wa Marioo ambaye kwa this time ameweza kuzaa bidada Paula. Tunajua kwa Rayvanny Paula kwake yeye anamchukulia ni kama ex, lakini still unaambiwa connection ilikuwa bado inaendelea. Kwa hiyo kwa sasa hivi yani ambaye ana shauku kubwa kuweza kupata ukweli na uhalisia ni Marioo tena katika DNA test. Lakini ikirudi pia kwa upande wa Rayvanny, pia Fahyma anatamani kuweza kujua ukweli halisi wa chibaba wake ambaye yupo naye kwenye mahusiano, kwa sababu kila mmoja amekuwa na mawazo tofauti tofauti kwamba isije ikawa ni kweli kama vile ambavyo yanayozungumzwa katika mitandao ya kijamii kwamba mtoto wa Marioo ambaye kwa sasa hivi inasadikika ndo wa kwake, yani mchongo umekuwa sio mchongo mdogo, bali umekuwa ni mchongo mkubwa, yani mtoto sio kwake yeye. Kwa hiyo inahitajika iweze kufanyika DNA ili mradi kuweza kujulikana mtoto halisi. Yani DNA test inaweza ikapimwa kwa kupitia nywele ama damu, yani yote yanawezekana. Kwa hiyo ni swala la muda na ukweli utajulikana, utabainika, lakini kwa this time ni kwamba bado ukweli haupo katika 100%. Kubali ukatae, yani 50-50 ndio kitu ambacho kwa sasa kinazidi kuendelea katika mvutano wa mtoto, huku Rayvanny, huku Marioo Tutubadi, huku Fahyma, huku Paula Kajala. Of course tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media. My name is King Misha Suleiman Talent, you can call me King of Vogue 098, and this is how we do. Hala.